Wa TBC1 unatazama TBC Kioo, tupo nawe. Asante kwa kutuchagua. Asante pia kwa maoni yako ambayo umetuandikia kupitia mitandao yetu ya kijamii TBC Online, kupitia Instagram, Facebook, kadhalika Instagram. Lakini usisahau maoni yako kwa njia ya video kupitia nambari yetu ambayo inaonekana hapo ya WhatsApp. Na leo basi kubwa ambalo tunalizungumza katika mada yetu ni upi umuhimu wa kuvaa pete kwa wanandoa. Kwa hiyo kama ni mwanandoa na pete yako ulishaitupa, utatuambia. Director wetu sio mwanandoa. Lakini studio siko peke yangu, ninaye Abdulrazak Salum ambaye ni mtaalamu wa masuala ya mahusiano. Tumemvisha chuo hiko kwa leo ambaye atachagiza nasi katika mada yetu. Nandy, mwanamuziki wa Bongo Flava, pia tuko naye ambaye atatuambia. Tunafahamu Nandy ametoka kuvishwa pete ya uchumba, anatabasamu. Atatuambia kama bado yuko nayo, atatuonyesha pia kidogo kama bado ipo na kwa nini anaivaa, na nadhani kuna umuhimu wa kuivaa pete hiyo. Tutayafahamu hayo kwa kina. Tafadhali salia na sisi, lakini kwa sasa tuelekee katika sehemu yetu ya kwanza ya jicho.
Nimekuchagua wewe uwe wangu.
Historia inaonyesha kuwa karne ya 14 kabla ya Kristo, katika nchi ya Misri iliyo kaskazini mwa Afrika, watu wa nchi hiyo chini ya mfalme wao Farao walianziwa kuwekeana viapo vya uaminifu katika mahusiano yao ya kimapenzi na ndoa kwa kutumia pete. Uamuzi wa kuvaa pete katika kidole cha pete ya ndoa ulifanyika kutokana na ushauri wa wataalamu wa sayansi ya maumbile ya mwanadamu. Wataalamu hao waliamini kuwa mshipa mkuu wa damu unaogawa damu mwilini toka moyoni vein unaunganika moja kwa moja na kidole hicho.
Kuamini kukutana kwetu.
Utamaduni huu wa kuvaa pete ulianza kuenea duniani baada ya mfalme Alexander kuvamia nchi ya Misri, ambapo mambo yaliyovutia utawala huo ni pete ya ndoa. Baadaye Wagiriki walichukua utamaduni huo na kuubadilisha kidogo, huku wakiwa na hofu ya kuwaudhi miungu yao, yaani jua na mwezi. Miongoni mwa mambo yaliyofanywa kuhamasisha matumizi ya pete hiyo ni tendo la kuibadilisha jina na kuiita pete hiyo jina la Kigiriki Evena Amoris, yaani mshipa wa penzi, na kuruhusu itengenezwe kwa matirio tofauti kama pembe za ndovu, mifupa ya miguu, ngozi za wanyama na kadhalika.
Kusikana, sijali mengi maneno watu wasemayo.
Sehemu ya kwanza ya jicho ndivyo ambavyo imeweza kutubainisha ama kutupa historia kuhusiana na pete, wapi ilikotoka, chimbuko lilikuwa wapi na kwa nini watu wakivalishana pete. Bila shaka kwa sababu ulikuwa hufahamu utakuwa umepata mwangaza. Nianze na Abdulrazak ambaye ni mtaalamu wa mahusiano. Kwanza tunataka tufahamu kwa upande wako tangu umeanza kujadili ama kuzungumza na baadhi ya watu ambao wanafika kwako kutaka kusuluhisha mambo yao, ushawahi kukutana na kesi ya watu wanakuja, labda mwanamke analalamika mume wake havai pete ya ndoa ama mume analalamika kwamba mke wake havai pete ya ndoa?
Kwanza katika kesi nyingi ambazo ziko katika meza yangu ofisini ni kesi ambazo zinahusika na masuala ya ndoa. Unajua kila mwaka huwa nakaa naangalia nimepokea kesi ngapi nyingi, kitu gani naongeze ujuzi zaidi katika haya ninayofanya. Unagundua kwamba ndoa ni tatizo kubwa sana. Wanandoa ndo wateja wangu wakubwa sana, na kuna engo mbili katika hizo, usaliti na mambo hayo ya mke wa pili, wa tatu na kadhalika. Na usaliti unaanzia wapi? Hapa hapo katika masuala ya pete, kwamba mtu kavua pete ile ya ndoa kaificha mahali kwamba mimi sina mke sina mume, kaenda kuyafanya nayo yajua. Kwa hiyo hizo kesi ziko nyingi sana ofisini, nyingi sana.
NANDY, umevalishwa pete ya uchumba hivi juzi tu, ushaivua?
Hapana.
Na kwa nini huivua? Pengine inamaanisha nini kwako?
Kwa mimi ninavyoona pete ni zawadi. Umeona? Pete ni zawadi.
Kwa hiyo naithamini ile zawadi ambayo mpenzi wangu amenipatia. Taratibu tunapata mafunzo zaidi ya kuhusu masuala ya, kwa sababu ndio tunaelekea huko, kwa tunapewa mafunzo zaidi kwa ajili ya mambo pete, umeelewa thamani yake na nini, lakini kikubwa ambacho mimi nimeambiwa cha kwanza kama ni zawadi, nataka uithamini zawadi uliyopewa.
Kwa maana hiyo mko kwenye process ya kuelekea kwenye ndoa. Umesema ni zawadi na unaithamini kwa sababu umepewa na mwenzako. Wenzetu ambao hawavai lakini wengine hujificha kama alivyosema Abdulrazak kwamba anatoka nyumbani amevaa, akifika njiani anaivua, anaendelea na shughuli zake. Pengine hawa hawathamini zawadi waliopewa na wenza wao.
Yeah, ni kujidanganya hata hivyo. Ni kujidanganya kwa sababu inategemea, kwa kuna watu wengine kama sisi najua hata ukivua umeona. Na au wengine pia kama relationship yako inajulikana kwa ndugu jamaa na marafiki na wanajua kwamba umevalisha pete, hata kama ni wewe mwenyewe unajidanganya. Na hiyo inaashiria kwa ukubwa jinsi gani wewe na mwenzi wako userious wenu ulivyo. So kitu kirahisi unajua kutoka eti unavua pete. Yaani hauko proud na kile kitu ambacho uko nacho.
NANDY umevalishwa pete inaonyesha wewe tayari unamilikiwa. BILLNASS hajavaa.
Yeah.
Hatuoni kwamba pengine kuna kajiulazima inapofika swala la uchumba ionekane kwamba wewe ushawahiwa, basi na upande wa wanaume pia wewe kuna kitu ambacho kitaonyesha huyu ni mtarajiwa wa mtu.
Hiyo wazo zuri, lakini sasa ndio tayari tumeshatumikia sio wanawake kuvaa pete. Mpaka inapofika kwenye ndoa ndio mwanaume anavaa. Ingekuwa pia kwenye uchumba ukivalishwa naye unavalisha, kiukweli wanawake wengi wangependa hilo swala.
Abdulrazak, kuna wanawake wengine huvaa pete lakini hawajaolewa. Hawa nao vipi? Ni kwamba wanaitamani ndoa ama wanachukulia kama sehemu ya urembo?
Kwanza kuna kitu kimoja nataka nikiweke sawa hapa. Nimemsikia Nandy kasema sio kidogo sahihi kwamba pete ni zawadi. No. Pete ya uchumba, pete ya ndoa, hizi tunasema ni integrity, kwa maana ya uadilifu. Nini maana ya uadilifu? Uadilifu maana yake kwamba ni kusema kwamba I belong to someone who is not here. Mimi namilikiwa na mtu ambaye kwa sasa muda huu hayupo, ila kuna sehemu yupo ananimiliki. Ule uadilifu unakujaje? Unakuja katika hali kwamba hayupo hapa, lakini namheshimu, nampenda, namthamini, na yeye ndo maisha yangu. Huyu mtu hawi zawadi tu kwako, huyu ni baraka, kwa sababu ndani yake hapa kuna kitu integrity, kuna hii uadilifu. Na unapokuwa na uadilifu katika hilo swala la kwamba unamheshimu mtu ambaye muda ule hayupo, uadilifu una faida gani? Uadilifu una baraka, uadilifu una uaminifu, lakini pia uadilifu unakuepushia maradhi, kwamba huyu hayupo, niko peke yangu, I can cheat. Lakini unapokuwa mwadilifu ni kwamba huyu hayupo, lakini it's like yupo. Kwa hiyo take it kwamba pete hiyo uliovalishwa sio zawadi, it's a integrity, ni uadilifu ambao umeubeba kwamba mimi Nandy ni mwadilifu mbele ya mtu huyu ambaye kanivalisha hii pete, wakati huu muda huu katika hii studio hapa hayupo, lakini mimi namheshimu kama vile yupo. Lakini pia it's a phenomenal promise, yani ni ahadi ya kimatendo kwamba kuna watu wamenishuhudia nikivalishwa pete. Hawa watu wote hawa nawaahidi kwamba sitofanya kinyume na haya ambayo nimeyafanya mbele ya huyu alinivalisha pete, kwamba sitokwenda naye kinyume. Kwa hiyo pete tuitazame kama uadilifu na sio zawadi. Sasa inapotokea sasa huu uadilifu umevunjika, ni pale mtu anapoanza kusaliti. Na msaliti hapa anaonekana vipi? Msaliti ni mtu ambaye ana feel guilty kwenye kufanya ule usaliti, kwamba huyu Nandy huyu ambaye nimemvaa hapa, kwanza nishamzoea, namuona kwanza ana pua kubwa sasa hivi. Naenda kwa Christine, mzuri, bado simjui, namuona kama ananifaa, naona aibu Nandy akiniona hapa.
Kumbe wanaficha zile pete kwamba wakihofia wake zao kuwaona ama wenzao.
No, huyu anayekwenda kutafutwa hatakiwi kuona kama mimi I belong to somebody. Na nawaambia kitu kimoja, hakuna kitu kibaya sana kama maneno ambayo huwa wanaongea wakati anavua. Kivipi? Hamna mtu ambaye anakuwa realistic kama pale anapokuwa peke yake. Kivipi? Ukiwa chooni mfano peke yako, that's you. You can never act. Si ndio? Unapokuwa sehemu chumbani peke yako, unapoivua ile pete, yale unayoongea pale ndo wewe.
Kwamba huyu mpumbavu sasa acha ni akae pembeni nikafanye yangu. Kumbe wewe ni mpumbavu tena kwake. Lakini ilikuwa yuko proud na wewe hata kama anasaliti, lakini my woman, my life yuko hapa. Na ule uadilifu kama uta take place, ile tukio lifanyika. Kwa sababu tayari Nandy yuko hapa, tayari Billnass yuko hapa na kadhalika. Yes. Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo.
Ni Abdulrazak, bado tunayo mengi ya kuyazungumza mtazamaji, lakini kwa sasa twende tukaangazie sehemu ya pili ya jicho.